Naam, msikilizaji wa TBC Taifa, kama kawaida wakati wa kipindi cha Wangapi, na kama kawaida tunakueleza sheria, taratibu na kanuni ambazo zinaongoza taifa letu, na hapa nipo na mwanasheria Omari Kilwanda atatuelezea kuhusiana na jambo hili tunasema kufumaniwa, mke kamfumania mumewe au mume kamfumania mkewe. Hili kisheria linaelezwaje? Tafsiri yake sasa ikoje ya kufumania?
Kwanza asante kwa swali zuri. Kimsingi kisheria tunavyosema fumanizi au kumfumania mtu ni kile kitendo ambacho mume au mke, kwa maana anamkuta mwenza wake akiwa anafanya tendo la ndoa. Mfano, mume amemfumania mke akiwa anafanya tendo la ndoa na mtu mwingine yoyote yule, hilo ndo tunaita tendo la fumanizi. Na kinyume chake, kama mke amemkuta mume anafanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mke wake. Nazungumza hivi kwa maana tunafahamu kuna baadhi ya ndoa zinaruhusu mke zaidi ya mmoja kama ndoa za Kiislamu. Kwa hiyo isije ikawa mke mkubwa anasema amemfumania mume anafanya tendo la ndoa na mke mdogo. Hapana, kama mke mdogo kaolewa kwa mujibu wa sheria, hapo hakutokuwa na fumanizi. Lakini kama mume ana wake watatu alafu akatoka akaenda akafanya tendo la ndoa na mtu mwingine nje ya wake zake watatu, hiyo sasa kwa mujibu wa sheria inaitwa fumanizi.
Wakili, katika tukio hili au tendo hili, mara nyingi watu wanakuwa na tahadhari kubwa kwa kiasi fulani. Inawezekana wakawa kwenye nyumba wamefunga mlango na mtu akawa amehisi au amepata taarifa. Sasa ni ushahidi utakuwaje? Kwa sababu mlango umefungwa na ukishaanza kugonga mlango unaashiria kwamba wale watu kule wajipange.
Na na
Sasa ni wakati gani mpaka sema kweli nimewafumania? Ni vile tu kwamba wako ndani ya chumba kimoja, mlango ukifunguliwa wako pamoja humo ndani, au inatakiwa ukifika uwakute wakifanya tendo lile kwa macho yako?
Kwa mujibu wa sheria ya ndoa hii sura namba 29 kama ifanyiwa marejeo mwaka 2019 yenyewe haijataja moja kwa moja kusema viashiria vipi vikiwepo basi hapo ndio utakuwa ushahidi kwamba hapo hiyo fumanizi imefanyika. Lakini mahakama inasikiliza ushahidi au itategemeana na ushahidi wa namna gani ambao unathibitisha kwamba kati ya mtu A na mtu B walikuwa wanafanya tendo la ndoa. Nafahamu kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, ili kuwepo na fumanizi lazima hilo tendo lishuhudiwe na watu wasiopungua wanne, watu wazima. Sheria ya Kiislamu kuna namna wanahesabu, lakini kwa mujibu wa sheria hizi za nchi, hata kama akawa mtu mmoja akilishuhudia lile akiwa na akili timamu na ni mkweli wa kuaminika, akaelezea mazingira ambayo amewakuta, hiyo pia inaweza ikawa imethibitika kuwa ni fumanizi. Kama nilivyosema, hakuna njia moja. Sasa hivi kuna teknolojia nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine labda alifunga kamera au kitu kingine chochote kikamsaidia kuonekana kweli lile tendo limefanyika. Lakini pia kuna kitu kinaitwa kwenye sheria ushahidi wa kimazingira. Mfano, unakuta mke namkuta yuko na mwanaume mwingine wako chumbani hotelini, lakini labda mimi ameniaga anaenda kijijini. Ile hali ya wao kuwa ndani ya chumba, tuchukulie kwenye guest, na tunajua guest asili yake ni kulala wageni wasiokuwa wenyeji kwenye mji ule, lakini unaweza kukuta huyu mtu mwenyeji wa pale katoroka kwao, amekutwa kwenye chumba cha gesti na mwanaume mwingine, labda wakiwa hawana nguo au wakiwa na nguo nusu, mfano wakawa na nguo za ndani.
Naam.
Sasa mashahidi pale wakaja wakamkamata yule mtu akiwa katika hali hiyo, hata kama hajakuta kwamba tendo linafanyika, hii pia inaweza ikathibitika au ikawa moja kati ya sababu ya mahakama kuamini kwamba hapa hawa walikuwa wanafanya tendo la ndoa, na ikibainika kwamba hawa walikuwa sio mke na mume, tafsiri yake hiyo itakuwa ni fumanizi. Kwa hiyo wasiwasi wako na uelewa kuweza kujua njia gani haswa sheria itasema hapa sasa fumanizi ipo, lakini kuna ushahidi wa namna mbalimbali kulingana na namna tendo hilo lilikuwa linafanyika na watu waliyeshuhudia wanaleta ushahidi wa kinamna gani kuaminisha mamlaka ambayo inasikiliza hilo shauri labda au kusikiliza huo mgogoro kuweza kuwaamini sasa kweli hapa huyu mtu alikuwa anachepuka, na hivyo kuhitimisha kusema hapa palikuwa na fumanizi.
Naam, msikilizaji, kama ndio kwanza unafungua redio hii, ni TBC Taifa, kipindi ni Wangapi. Tunaangalia tafsiri hii ya kufumania ikoje, kama ambavyo wakili Omari Kilwanda anaendelea kuelezea hapa. Sasa tuangalie haya mazingira yametokea hayo sasa.
Naam.
Huwa ni nini ambacho kinakuwa ni msaada baada ya tukio lile kutokea pale labda kwenye nyumba ya kulala wageni, ili jambo hili liweze kufika kwenye mikono salama ya sheria, nini kinatakiwa kifanyike katika hatua za awali pale?
Naam. Lazima kwanza wasikilizaji wetu watuelewe au waelewe hili linastua, lakini ndio sheria inavyosema kwamba lazima tufahamu kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa na kusudia Tanzania bara, tendo hili la ugoni au fumanizi sio kesi ya jinai.
Naam.
Hatutegemei labda huyu aliyekutwa apelekwe polisi au apelekwe sehemu yoyote yenye vyombo vya kisheria, yaani kwa maana ya kumtuhumu kwa kosa hilo. Sheria haijasema apelekwe polisi au apelekwe wapi, isipokuwa ukisoma sheria ya ndoa kwa upande ambao huyu mke ambaye amemfumania mume wake au mume ambaye amemfumania mke wake anakuwa na haki ya kuweza kwenda mahakamani kwenda kudai fidia dhidi ya huyo mtu ambaye amemkuta na mwenza wake. Ina maana kama mke ameweza kumkamata mume wake akifanya fumanizi, basi huyu mke atakuwa na haki ya kumshtaki huyo mwanamke ambaye alikuwa anazini na mume wake, ataenda kuweza kumpelekea kudai fidia mahakamani. Lakini kwa kawaida tunajua mtu kama huyo amekuta katika kitendo kama kile, anaweza akakamatwa akapelekwa kwa mjumbe kufanya jinai isitendeke, maana unajua mke anauma au mume anauma, inaweza kukuta mtu anaweza akaamua kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo kwa kawaida pale taratibu zinaweza wakamchukua wakampeleka kwa mjumbe au kwa mtendaji, kwa maana tu akumweka kwenye usalama wake yeye asizulike. Lakini baada ya pale huyu mtu hawezi kupelekwa polisi kwa kosa hilo, na sheria haisemi kama hiyo ni jinai. Sheria hii badala yake kutakuwepo na mlango wa kuweza kudai fidia pale ambapo hii pande ambayo imemkuta mwenzake anachepuka, kwa mujibu wa kifungu cha 72 cha sheria ya ndoa.
Sasa Wakili Omari Kilwanda, mara kwa mara matukio yanapotokea huwa kunakuwa na zogo linaibuka pale, na inaonekana usalama wa huyu aliyefumaniwa unaweza kuwa mdogo.
Naam. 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 Sahihi kabisa.
Kwa nini wasianze na polisi kama polisi wako karibu kwa ajili ya usalama?
Ndio maana nikasema kwa nini wasianze na polisi, kwa sababu sheria haijaelekeza hivyo. Kwa sababu hata kama ukampeleka polisi si jambo baya, kama polisi wako karibu, wakiingia pale itakuwa sahihi zaidi. Lakini mimi niko hapa kueleza mambo ya kisheria, siwezi kuzungumza ili wale wasikilizaji waelewe, waanze kupelekana polisi kwenye hizi kesi, au jeshi la polisi likapewa mzigo ambao si wa kwake kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu unaweza kukuta leo mtu kamkamata mkewe ugoni au mume wake ugoni, anampeleka polisi. Pale polisi anawezekana kama atakuwa anaamini wanafahamu taratibu, wanaweza wakamwambia huyu bwana, sisi sio mtu wetu, kwa sababu kwa mazingira haya lazima tutamuhifadhi labda kwa amani yake, baada ya hapo tutamtoa. Tunawaelekeza jamii kwamba hii kesi si ya jinai, labda wabunge sasa lione umuhimu wa kulifanya ili iwe jinai. Lakini kwa sasa hivi ninavyozungumza, kwa mujibu wa sheria ya ndoa, fumanizi sio jinai. Kwa hiyo ndio maana nilisita kusema huyu mtu apelekwe polisi, kwa sababu sio takwa la kipolisi. Hii ni kesi inakuwa ya madai. Sasa kama tunavyofahamu kanuni za kisheria, kesi za madai hazianzii polisi, lakini tunajua kwa kawaida mtu anaweza kana ameingia mkataba na mwenzake, wameazimana fedha, wakakataa kulipana, lakini japo polisi wanaweza wakaingilia, kwa maana ya aliyekuwa amekopesha, inawezekana sijui taratibu, akaenda akamvaa yule, akasababisha uvunjifu wa amani. Sasa polisi wakiona kwamba hapa kitendo hiki japo ni cha madai, lakini kinaweza ikaleta uvunjifu wa amani. Kumbuka moja kati ya jukumu la jeshi la polisi ni kulinda amani na kuweka usalama. Kwa hiyo kama inaonekana kuna viashiria vya jinai, askari polisi wako karibu, ni busara kuripoti kwao, kwa maana ya kumchukua huyu kumweka hapo. Baada ya hali kutulia, huyu mtu lazima ataachiwa. Kwa hiyo sheria inatoa mlango huu wa kwenda kudai fidia zaidi kuliko swala la jinai, kwa sababu ugoni kwa mujibu wa sheria zetu sisi, hilo sio kosa la jinai, inakuwa ni kosa la madai kwa yule ambaye hajaridhika kuweza kuenda kudai fidia dhidi ya huyo ambaye amemkuta na mwenza wake.
Tumekuwa tukisikia na hata kuona inapotokea tendo kama hili, kwa mfano kama ni mwanamume amemkuta mkewe katika hali kama hiyo ya ugoni, basi unaweza kukuta mwanamume yule aliyekamatwa katika ugoni anaonekana kwamba sasa anaanza kuteswa.
Naam.
Wanaweza wakamvalisha tu ka kipande kashuka hivi, au hata wakamwacha kama alivyozaliwa, wakaanza kumtembeza kwamba sasa wanakwenda nyumbani kwake au kwa wazee fulani pale kwa ajili ya kulisuluhisha hili jambo.
Naam.
Sasa mazingira kama haya hayawezi kumfanya pamoja na huyo kwamba amefumaniwa, hawezi kugeuza kibao kwamba ninawashtaki mmenidhalilisha.
Hiyo kwa mujibu wa sheria anaruhusiwa, na nakupa mfano uliokuwa hai. Hivi karibuni hapa, kama sio mwaka uliopita, kuna watu walihukumiwa, wengine kifungo cha maisha, wengine miaka 30, kwa sababu tu bwana alimkuta mke wake anatembea na mwanaume. Baada ya kupata taarifa, akaamua kutengeneza kundi lake la washikaji wake kwa lugha ya kawaida, wakaenda kule, walimuingilia kinyume na maumbile, lakini pia wakawa wanamrekodi ile video, ikawa ndio ushahidi ambao mahakama uliweza kuhitimisha kwamba huyu mtu alifanywa kitendo cha kinyama. Kwa hiyo ilihama kutoka kwenye ile kesi ya ugoni ikaja ni kesi ya jinai, kifungu namba 154 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo ikawa ni jinai sasa, si kwa huyu ambaye alifanya ugoni, ila kwa wale ambao waliamua muingilia kinyume na maumbile. Kwa hiyo sio tu kitendo hicho ambacho umesema cha kumtembeza huyu mtu labda utupu, au wengine wachukua hatua kupiga, wengine wafikia hatua mpaka kuua. Kwa hiyo ina maana jamii ikifanya hivyo Hivyo na ushahidi ukabainika kwamba huyu mtu alikutwa kweli anatembea na mke wa mtu au na mume wa mtu, badala yake huyu mtu alidhurika kwa maana ya kupigwa akafanyiwa shambulio, kwa mujibu wa sheria inakuwa kwamba hilo ni kosa la jinai la hao ambao walifanya dhidi ya huyo mtu. Kwa hiyo si jambo zuri, na wasikilizaji wetu wasikie kwamba tunafahamu mke anauma, mume anauma, lakini ukifanya matendo ya jinai unafanya huyu aliyefanya kosa lako wewe la kutembea na mke wako au kutembea na mume wako ukamsafisha, badala yake wewe ukaingia matatizoni. Kama huyo mtu atakuwa amefariki dunia, nyie wote mliofanya ile zoezi mtashtakiwa kwa kosa la mauaji. Kama huyo mtu mlimpa ulemavu, basi mtashtakiwa kwa kosa la shambulio la kudhuru. Kifungu namba 240 241 cha kanuni ya adhabu ndio zinazungumzia makosa hayo mawili, na adhabu yake miaka 5, 7 au na kuendelea. Kwa hiyo utajikuta mnaweza ukaingia kwenye tatizo kubwa hali ya kuwa ulikuwa na uwezo wa kutuliza. Wengine kuna mazingira wanashtakiwa kwa kosa la mauaji. Kisheria tunaweza tukasema kama umemkuta anafanya lile tendo pale pale, labda wewe ukarusha ngumi, kawa umepiga koromeo, labda amefariki, inawezekana ikatumika kama defense ya mada, yani ikatumika kama utetezi kwamba kulikuwepo na kitu tunaita provocation. Provocation ni kama ile hali ya mtu labda kupanikishwa na jambo, lakini utakuta kuna mwingine kakuta mke wake anafanya lile tendo, anaenda ba anachukua watu, baadaye anaenda kuua pale, provocation haitofanya kazi yake. Sheria inaelekeza kwamba hiyo sio jinai, tendo hilo la ugoni au adultery, badala yake inakuwa ni kesi ya madai kuweza kudai fidia, na kesi ya madai sio kesi ya kupigana, sio kesi ya kutafuta watu kuanza kulipishana kisasi. Hapana, utaingia kwenye matatizo.
Tuangalie sasa hii swala la madai. Tayari yule mtu amekamatwa pale, kutoka katika hali kama hiyo, wazee wa eneo husika kwenye mtaa, kwenye kata wanatosha kukaa na wakalimaliza hili jambo, labda bwana utamlipa huyu ng'ombe tuwe tumemalizana, au ni lazima hili swala baadaye, kwa kuwa ni madai, liende kwenye mahakama?
Naam. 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 Wazee wa pale hawahusiki. Wakifanya hivyo wanafanya tu katika mazingira ambayo ya kupata suluhu. Mimi kama mwanasheria ambaye naamini kwenye masuala ya kutafuta suluhu zaidi, kama wataona wazee wale wamekaa pale wamekubaliana hilo na mke na mume wakasameheana baada ya kufanya tukio hilo, mimi nashauri hiyo iwe mzuri zaidi. Na nakumbuka hata kama ukisikiza hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa maana Profesa Ibrahim anasisitiza sana swala la maridhiano kwenye hizi kesi za madai. Kwa hiyo naamini pasipokuwa na shaka kwamba kama wazee wamechukua busara hiyo, alafu baadaye wale pande mbili kwa maana mke na mume walifumaniana kwa lugha rahisi wakasameana, na yule aliyesababisha ile jambo labda kwa kanuni zao wakasema lipa ng'ombe, lipa mbuzi, bila kupigana bakora, bila kutekeleza jinai. Hilo mimi naliunga mkono, halina shida na naamini sheria haina shida, lakini sio njia iliyopendekezwa na sheria. Njia iliyopendekezwa na sheria, kifungu cha 72 cha sheria hii ya ndoa sura namba 29 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019, imesema inatakiwa huyu ambaye amemfumania mwenzie aende mahakamani kufungua kesi ya madai kuweza kudai fidia kwa lile tendo ambalo yeye alifanyiwa mke wake. Mahakama ikishasikiliza ushahidi baada ya kufanya tathmini kwa mujibu wa kifungu cha 73 kuona kwamba huyu anastahiki kweli kulipwa hiyo fidia, basi analipwa. Mahakama ina mazingira ya kuangalia ushahidi na kuangalia namna ya utendekaji wa hii. Kwa nini nazungumza hivi, ndugu mtangazaji? Kuna tabia ambayo ipo katika jamii yetu. Mfano Mombasa, pindi fulani kulikuwepo na tabia fulani ambayo mtu ana mke wake alafu anamtuma mke wake aende sehemu fulani na mwanaume ambaye anaamini ana hela, alafu baadaye akishatembea naye anaenda anamkamata, anamlazimisha huyu mke wangu nilipe hela na nini, wanamaliza. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, kama ikibainika kwamba huyo mke wako alienda kutembea na huyo mwanaume baada ya kupanga na wewe mwanaume wake kwa ajili ya lengo la kupata fedha, hiyo mahakama haitoweza kutoa fidia ya aina yoyote kwa wewe, hata ulimkamata akiwa anafanya hicho kitendo. Nimetoa mfano wa Kenya, lakini sheria inayozungumza hapa ya Tanzania. Lakini pia pale ambapo umemkamata mkeo akifanya hicho kitendo, wewe ukaona moja kati ya sababu ambazo wewe ukaombe talaka mahakamani na ukaenda ukafungua kesi ya talaka. Katika ile kesi ya talaka ukaweka moja kati ya amri ambayo unaiomba mahakama ikawa unaomba fidia kwa kitendo hiki kukamata ugoni. Sasa ile pale itakuzuia wewe kufungua kesi nyingine ya kudai tena fidia, kwa sababu ndani ya hii kesi ya talaka ulishaweka hicho moja kati ambacho unadai fidia kwa wewe kudhalilishwa labda. Sasa ukiingiza huu basi itakufunga wewe kwenda kufungua kesi nyingine. Wasikilizaji watambue kwamba kesi ya kudai fidia kwa mujibu wa kifungu cha 72 ni kesi ambayo inayojitegemea, na huyu mtu ambaye anaenda kudai fidia pale sio lazima mkewe amwache au ndoa ivunjike. Hata kama ndoa haijavunjika, huyu mtu ana haki ya kwenda kudai fidia kwa huyo mwanaume au huyo mwanamke aliyemkuta atembea na mwenza wake, na aliyakuwa ndoa yao ikaendelea kubaki kama kawaida.
Naam, msikilizaji, bila shaka unamfuatilia kwa makini sana wakili wa kujitegemea Omari Kilwanda, na tupate mapumziko kidogo, halafu tutarejea.